Gavana wa Garissa Ali Korane ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 na laki 2 unusu pesa taslimu au bondi ya shilingi milioni 5. Korane amezuiwa kwenda ofisini mwake na vile vile ameagizwa kusalimisha pasipoti yake mahakamani. Kaltun Jama alikuwa mahakamani na kuandaa taarifa ifuatayo.
Gavana huyo Jumanne alishtakiwa kwa ufisadi mbele ya mahakama ya kupambana na rushwa Milimani mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti. Korane anatuhumiwa kutumia vibaya zaidi ya shilingi milioni 233 kutoka kwa Benki ya Dunia, pesa zilizofaa kusaidia mradi wa kuboresha miji. Akitoa uamuzi, hakimu Ogoti amesema hakukuwa na shtaka la kupotea kwa pesa katika kaunti. Upande wa mashtaka haukupinga kuachiliwa kwao kwa dhamana, lakini ulitaka masharti makali ya dhamana kutolewa na jaji. Naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti alitaka mahakama kumzuia gavana huyo na walioshtakiwa naye dhidi ya kwenda katika ofisi zao.
They should not make any attempt to approach or interfere with any witness in whatever form. This will lead to automatic cancellation of bond terms. All accused to deposit their passports in court and only to leave the jurisdiction of the court with the court's permission.
Korane pamoja na washtakiwa ambao ni maafisa wa kaunti ya Garissa, Ibrahim Malo Nur, Mohamed Ahmed Abdullahi, Abdi Shale na Ahmed Abdullahi Adan walikanusha mashtaka dhidi yao. Akihutubia wafuasi wake nje ya mahakama baada ya kupewa dhamana, Korane amesema mashtaka dhidi yake yalikuwa ni ya kumchafulia jina na kumpaka tope kama kiongozi wa kaunti hiyo ya Garissa.
Ni ile ya kugawanya pesa ya nchi, inaitwa revenue sharing. Sisi katika kaunti hii inasemekana tupoteze 2 billion shillings. 2 billion tukipoteza, watu yetu 1,500 watapoteza kazi. Sisi tutaweza kunyamaza wakati watu yetu wanapoteza kazi yao? Tutazungumza, lakini vile wanafanya wacha wafanye, lakini kuzungumza tutazungumza.
Gavana Ali Korane ni gavana wa tano kuzuiliwa kuingia ofisini. Magavana wengine ni pamoja na Mike Sonko anayekabiliwa na tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 357 pamoja na utumizi mbaya wa mamlaka. Okoth Obado wa Migori anatuhumiwa kwa madai ya matumizi mabaya ya pesa za kaunti, pia alizuiliwa kuingia ofisini. Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi aliachiliwa kwa dhamana milioni 9 pesa taslimu Septemba 9 akiwa ameshtakiwa kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 34.9 pesa za umma, ambapo alizuiliwa kuingia afisini pale kesi yake itakapokamilika. Gavana Moses Kasaine Lenolkulal wa Samburu alishtakiwa kwa sakata ya pesa huku akiachiliwa huru na kisha kuzuiliwa kurejea ofisini. Kesi ya Gavana Korane itatajwa tena Oktoba 23. Kaltun Jama, NTV.